Teknolojia ya mitandao inaenda kasi sana. Every day there is a new version. Kuna kitu kinaitwa screen time. Wanafundisha sana hata mashuleni, shule ambazo unatumia muda gani kuingia kwenye simu yako na kutoka. Kuna watu ambao hata akila, nilikuwa nimetengeneza vinani ningewawekea pale, lakini bahati mbaya sikuviweka vizuri. Hata akiwa anakula, naona anakula kijiko kinaingia, yuko kwenye simu. Ulishawahi kuona mtu wa hivyo eh? Najua sio wewe, wewe huwezi kufanya hivyo. Lakini akili yote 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 iko kwenye simu, iko kwenye laptop. Sasa mimi sijakataa, lakini angalia, natumia masaa 7. Mimi simu yangu huwa inaniambia wiki hii umetumia masaa 8. Lakini mimi najua nafanya nini, huwa nafanya counseling online. Huwa na record YouTube. Sawa? Situmii simu hivi hivi. Wewe unaweka bando lako kwenye simu, unafanyia nini? Umefanya biashara ngapi? Mwalimu wa biashara alitufundisha. Umepata new idea ngapi? Umedownload vitabu vingapi? Haleluya. Teknolojia ipo kutusaidia. Mitandao ya kijamii ipo, hawa wakina YouTube, wakina TikTok, mimi nawatumia sana. Wakina Facebook, wakina si nini, wapo kutusaidia. Hebu jiweke kwenye position ya kusaidiwa, sio kupotea. Sawa jamani? Huyu mama anaongea nini sasa? Mbona kama anakuwa mkali? Hapana. Nataka kukuambia njia ambayo vijana wengi wanabobea. Unaweza kuwa na kijana hapa, unafikia na miaka 20, aishakuwa mzee. Kwa sababu alivyovijaza kichwani ni vya wazee, yani vimekomaa, si ndio? Jua matumizi halisi ya kutumia platforms hizo za TikTok, za YouTube, mainstream. Sio lazima kila kitu ukifanye. Kuna sehemu kuna educational clips za nani. Sio ile mipasho tu. Nasikia siku hizi kwenye nani kuna watu wanaweka live stream. Mtanisaidia eh? Kuna watu wanaweka nani za live TikTok, lakini anataka kuwa seduce, wanaita seduce, anataka kuwarubuni vijana. Dada anajiweka anavyotaka yeye mwenyewe, lakini anaweka live, watu wana connect. Si ndio? Kwenye TikTok sana. Zile zinakuwa live stream zile. Sasa unapokuja kuchukua hatua, kwanza umeweka bando, umejiunga kifurushi, unaenda live stream ambayo itakuharibia maisha, utakuwa na addiction ya sex. Are you there? Yaani fikiria, nataka niwafungue. Hayo mambo yapo, lakini yafanyike katika utakatifu. Unaweka bando, unaingia live stream ili kusudi uangalie msichana anacheza akiwa uchi. Unafikiri utafika? Yaani tunakuacha hapa hapa. Sawa jamani? Hapa hapa kwenye kituo cha basi hiki tunakuacha, kwa sababu ukishaingiza addiction za kuangalia hivyo vitu, akili inadorora. Narudi kwenye smartphone, matumizi tu, shetani anatumia sana hizo smartphone zetu hizo nazo na laptops na iPad na nini. Mtu mmoja akaniambia hivi, akasema mama, unavyomwona kijana hivi akiwa smart, muombe simu yake. Muombe simu yake, alafu mwambie naomba nitolee password. Utakachokikuta mle ndivyo alivyo. Zamani tulikuwa tunasema hivi, you are what you eat, sawa? You are what you put in your brain. Sasa hivi you are like your phone. Sasa hivi jiulize kwenye simu yako kuna nini? Mtu mwingine akaniambia wakati wa kanisa nilikuwa namfanyia, akasema mama, vijana karibia 95% lazima ana clip ya porno hata hii. Umeona kwenye simu kwa vijana kuna hivi vichekesho na matukio mbalimbali. Nilikuwa nasikiliza kuna mtu mmoja ni Ivory Coast au Guinea Bissau, kitu kama hicho. Anaitwa Baltazar. Wangapi mmemsikia? Ehe, after that jamani, hao watu wako updated. Ni vizuri kuwa updated, sawa? Kwa nini klipu zile zimesambaa sana na ni mbaya na kwa kasi sana? Ni kwa sababu shetani yeye sio mjinga. Anatumia matukio kukamata akili. Anaona jua nikikwambia kwamba angalia hivi utaangalia, si ndio? Lakini huyo mtu katangazwa kwenye TV. Hata BBC walitangaza, kwenye redio walitangaza, kwenye mitandao wametangaza. Vijana na nyinyi mmeangalia. Ni kasi.
Mpo jamani? Shetani anatumia matukio. Kuna mtu mmoja anaitwa DDG, si DDG, mwanamuziki yule ambaye amefungwa. Anaitwa PDG, PDD, okay? Huyo namtaja kwa sababu this is Four Corners na namtaja kwa sababu kila mtu amemuona. Kwa nini news zake zina spread worldwide? So angemkamata akamrusha huko ndani. Ni njia ya kuprobe akili hasa za vijana. Mimi kwangu huwezi kuipata. Sawa? Vitu vya uvumi uvumi, utani utani, alafu ndo watu wana follow. Mtu akileta vitu vibaya vibaya vile vya uvumi, utani utani, vitu visivyokuwa na chochote, watu wanaingia mle, anapata followers hata 10,000. Kwa nini? Mmeshawahi kujiuliza? Ni kwa sababu katika uovu huo, katika hizo clips zote, shetani anakamata akili zetu na anatengeneza tabia ndani yake.
Wakati hapa Mwalimu Kisha anatoa mfano wa P Diddy. Leo tu wakati nakuja huku nikakutana na bajaji amemchora P Diddy afu anasema mwamba huyu hapa. Yaani ujue kabisa ya kwa jinsi gani yule dereva wa bajaji kwa tayari akili yake imeshafanywaje? Imeshaharibiwa. Wewe unamchora P Diddy kwenye nani, kwenye bajaji yako nyuma kunaandika mwamba huyu hapa. Mwamba wa nini jamani? Eti vijana, huyo ni mwamba wa nini? Kwa hiyo yeye amefurahia yale mambo ya P Diddy na kumsifu kabisa na kumweka pale kwenye bajaji yake kwamba huyu ni mwamba kutokana na matokeo aliyofanya. Kwa hiyo jamani, tujiangalie vijana katika maisha yetu haya. Sasa yeye anaweza kama anajifurahisha, lakini hajui kwa kiasi gani anapotosha vijana wenzie kupitia ile picha aliyoiweka na ule ujumbe ambao ameuweka pale kwamba mwamba huyu hapa.